Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi ilipokea na kujadili masuala mbalimbali ya kitaifa ikiwemo hatua mbalimbali zinazochukuliwa na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Samia Suluhu Hassan katika kujenga maridhiano ya kisiasa nchini lakini na kwa Watanzania kwa ujumla. Kamati Kuu kwa ujumla wake imempongeza na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Ndugu Samia Suluhu Hassan kwa hatua kadhaa alizochukua na anazoendelea kuchukua, ikiwemo kukutana na kufanya mazungumzo na makundi mbalimbali ya kijamii, ikiwa ni mojawapo ya njia muhimu ya kujenga maridhiano, amani, haki na umoja wa kitaifa ndani ya nchi yetu. Lakini Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi imetambua pia na kuridhishwa na dhamira ya dhati kabisa ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ya kufanya maridhiano miongoni mwa Watanzania katika nyanja na makundi mbalimbali vikiwemo vyama vya siasa, ikiwa ni kuzingatia utekelezaji na kuendeleza urithi tulioachiwa na waasisi wetu wa taifa hili, ikiwa ni tunu na msingi imara wa kujenga taifa letu leo na kesho, ili hatimaye vizazi vinavyokuja viweze kurithi taifa lililojema na lililo imara. Kwenye hilo, Chama cha Mapinduzi kinatambua mazingira na mahitaji ya hali ya kisiasa ya kijamii ndani ya taifa letu sasa hivi. Hivyo chama kimeona kwamba hiyo ni dhamira ya dhati ya kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika kuongeza juhudi za kujenga maridhiano na kuimarisha demokrasia nchini. Lakini Chama cha Mapinduzi kinatambua kuwa hatua muhimu na sehemu moja wapo ya kufanikiwa kwenye taifa letu ni hii ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameianzisha na ya maridhiano na majadiliano, na mwendelezo wa hili ni utekelezaji ambao Watanzania wataweza kunufaika kwa njia moja ama nyingine, hasa katika kuimarisha misingi ya utawala bora, lakini hasa katika misingi ya kuimarisha utoaji wa huduma za kijamii, kiuchumi, lakini pia na kisiasa.